Ndugu waandishi wa habari, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, yani TPA, inafanya kazi chini ya Wizara ya Uchukuzi na ilianzishwa kupitia sheria ya bandari namba 17 ya mwaka 2004. Baadhi ya majukumu yake ni pamoja na kuhakikisha kwamba inasimamia bandari zote na zinaendeshwa kwa ubora wa hali ya juu hapa nchini Tanzania. Lakini pia pale panapokuwa pana shughuli nje ya mipaka yetu ambazo zinaweza kusababisha bandari zetu ziendeshwe vizuri, basi na kwenyewe huwa tunafanya hizo shughuli, ikiwepo kufungua ofisi, lakini pia na kampeni kubwa za kimasoko, hususan mkijua kabisa kwamba bandari yetu inahudumia zaidi ya nchi 8, kwamba sio tunahudumia Tanzania peke yake, lakini uchumi wa baadhi ya nchi zinazotuzunguka unapangwa kwa kujali nini kinatokea katika bandari yetu ya Dar es Salaam na bandari nyingine za Tanga na Mtwara, lakini pia zile za kwenye maziwa ambazo zinatuunganisha sisi nchi yetu pamoja na hizi nchi zinazotuzunguka. Kwa hiyo kazi nyingine ni tunasimamia na kutoa huduma za upakiaji na upakuaji wa mizigo na abiria. Tunasimamia miundombinu yote na vitendea kazi vya shughuli za kibandari. Tunahakikisha kuna ulinzi na usalama wa bandari pamoja na kuingia mikataba na sekta binafsi kwa lengo la kukasimu majukumu yetu ili kufanya uendelezaji na uendeshaji wa bandari uwe wenye tija. Niseme tu kwamba ufanisi wa shughuli za bandari unapelekea kukua kwa uchumi wa nchi yetu, unapelekea kukua kwa shughuli nyingine za kiuchumi nchini kwetu. Utakapokuwa na kilimo, unategemea kwamba mbolea italetwa nchini, itapitia katika bandari zetu. Viwanda vinasafirisha bidhaa zake kupitia bandari zetu pamoja na malighafi za viwanda hivyo. Lakini pia biashara yenyewe, wasafirishaji wanaagiza mizigo au wanasafirisha mizigo kupitia bandari zetu. Kwa hiyo bandari inapokuwa haifanyi vizuri, basi shughuli hizo pia huzorota na hivyo kupelekea matatizo ya kiuchumi. Kwa hiyo tunapokuwa na bandari zinazofanya kazi vizuri, basi pia zinatuhakikishia kwamba uchumi wetu unaweza ukawa salama na ukaendelea kukua. Ndugu waandishi wa habari, TPA inasimamia jumla ya bandari kubwa 6. Bandari tatu ni za mwambao wa bahari ambazo ni bandari ya Dar es Salaam, Mtwara na Tanga, na bandari tatu zipo katika maziwa makuu, yani bandari zilizopo katika ziwa Victoria, Tanganyika na Nyasa. Sasa zipo nyingi, lakini kimsingi tunasema kwamba bandari za ziwa Victoria, bandari za ziwa Tanganyika na bandari za ziwa Nyasa, hizo ni bandari ambazo zote kwa umoja zipo katika upande wa bandari zipo katika maziwa, lakini za mwambao kubwa ni Dar es Salaam, Mtwara na Tanga, lakini zinakuwa pia na bandari nyingine ndogo ndogo kama Lindi, Kilwa, Pangani, Kisiju. Zote hizo ni bandari ambazo tunazisimamia sisi kama mamlaka ya usimamizi wa bandari. Lakini niongeze hapa kwamba pia shughuli zote za kibandari zinazofanywa Tanzania, hata kama zinafanywa na watu binafsi, misingi yake, utaratibu wake unatengenezwa kwa kupitia sheria ya bandari namba 17 ya mwaka 2004 ambayo mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania tunaisimamia sheria hiyo. Kwa hiyo kama kuna mtu binafsi anafanya shughuli za kibandari, basi jinsi ya kufanya, awatiti vipi wafanyakazi wake, ahakikishe na miundombinu ya aina gani na shughuli anaifanyaje, mambo yote hayo huwa tunayasimamia sisi kama mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania. Ndugu waandishi, ni utamaduni wetu na kawaida kupeana taarifa mbalimbali na kujadiliana juu ya masuala ya utendaji, changamoto, mafanikio pamoja na mikakati mbalimbali ya uendelezaji wa bandari zetu. Kwa msingi huo tumeamua kuwaita leo hii kwa lengo la kutekeleza haya ambayo ninayosema ya kupeana taarifa hizo. Nikianza na hali ya mwenendo wa meli, shehena, yani mizigo mbalimbali kama ya kontena na abiria katika bandari ya Dar es Salaam ambayo ndio bandari yetu kubwa, katika kipindi cha kuanzia Julai 2023 mpaka Disemba 2024. Naomba niwape taarifa hiyo, na ninawapa taarifa bandari ya Dar es Salaam kwa sababu Bandari hii inahudumia asilimia 95 ya mizigo yote ambayo inasafirishwa kupitia bandari hapa nchini kwetu. Ndugu waandishi, TPA inasimamia na kuendesha vituo 6 vya bandari nchini, lakini kama nilivyosema, napenda kuzungumzia bandari ya Dar es Salaam kwa sababu inahudumia takriban asilimia 95 ya shehena zote za bandari. Lakini pia kwa upande wa biashara ya kimataifa, ile mizigo ambayo inaenda nchi nyingine au inatoka nchi nyingine kupita kwetu, bandari ya Dar es Salaam inahudumia asilimia 95 ya mizigo hiyo. Hii ni ukilinganisha na bandari nyingine ambazo tunazo. Hivyo basi nitaueleza utendaji kazi wa bandari hii kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia Julai hadi Desemba 2023. Ndugu waandishi, katika kipindi cha Julai hadi Desemba 2023, TPA ilijiwekea lengo la kuhudumia meli 792, ambapo hadi kufikia Disemba 2023 TPA ilikuwa imekwisha kuhudumia meli 979 ambazo ni sawa na asilimia tumezidi, ni sawa na asilimia 123.6 ukilinganisha na lengo. Nasema asilimia 123.6 nikimaanisha kwamba tulitimiza ile asilimia 100, lakini pia tulienda zaidi kwa asilimia 23.6. Kwa upande wa ukubwa wa meli tunazozihudumia, yani ile ni gross registered tonnage, TPA ilikuwa na lengo la kuhudumia meli zenye uwezo wa kubeba kwa ujumla wake wa kubeba tani milioni 15,575 kwa kipindi cha mwezi Julai hadi Desemba 2023, lakini hadi kufikia Desemba 2023 tayari tulikuwa tumeshahudumia kwa ujumla wa meli zote kiasi cha tani milioni 17.2 ambao ni sawa na asilimia 110.4. Maana yake ni kwamba tumezidi lengo kwa asilimia 10.4. Aidha, TPA ilikuwa na lengo la kuhudumia kiasi cha tani milioni 10 katika bandari ya Dar es Salaam pekee, lakini imehudumia kiwango cha tani milioni 12. Hiyo ni kwa baada ya Disemba 2023. Ndugu waandishi, katika kipindi cha Julai hadi Disemba 2023 TPA iliweza kuhudumia makasha, haya ni makontena 509,594, ambapo ni sawa na asilimia 102.8 ya lengo lililowekwa la kuhudumia kiasi cha kontena 495,600 katika kipindi hicho cha Julai hadi Desemba 2023. Maana yake ni kwamba tumevuka lengo kwa zaidi ya kwa asilimia 2.8. Kwa upande wa abiria katika bandari ya Dar es Salaam hadi kufikia Disemba 2023 tulikuwa tumekwisha kuhudumia, lengo lilikuwa ni kuhudumia abiria 987,228 na abiria waliohudumiwa ni 1,004,167, ambapo imezidi lengo pia kwa asilimia 2. Kwa hiyo tunachojaribu kukieleza hapa ni kwamba bandari ya Dar es Salaam imeendelea kuwa bandari ambayo inafanya vizuri zaidi licha ya changamoto nyingi ambazo nitazieleza mbeleni. Niseme tu sehemu kubwa ya taarifa ambazo zimekuwa zikitoka zimekuwa zikieleza kwamba utendaji kazi hauridhishi na kwamba kumekuwa na taarifa mbalimbali zinazoonyesha kutokuridhika kwa wateja kutokana na udhaifu wa huduma ambazo zinatolewa. Lakini niseme tu kwamba kwa ufupi tu, pamoja na kwamba nitalieleza mbeleni, kwamba kutokana na mikakati mbalimbali ya serikali ya kuukuza uchumi wa nchi yetu, haswa uwepo wa miradi mingi, mnafahamu ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, ujenzi wa reli ya SGR, kuanza kwa ujenzi wa mradi wa bomba la mafuta, lakini pia na ujenzi wa viwanda mbalimbali vinavyotokana na kuimarika kwa sera za uwekezaji nchini kwetu, wa ndani na wa nje. Vyote hivyo vimepelekea uwepo wa mzigo mkubwa sana ambao unapita katika bandari hii ya Dar es Salaam. Kwa hiyo Kubwa la kulifahamu hapa, uwezo wa bandari ya Dar es Salaam umeendelea kuwa ule ule, lakini mizigo ndiyo imeongezeka kwa kiwango kikubwa sana, na hiyo inaoneshwa na juhudi ambazo nimekwisha kuzitaja hapa ambazo zimekuwa zikifanywa na bandari ya Dar es Salaam, ambapo unaona kabisa kwamba shehena imekuwa ikiongezeka kwa kiwango kikubwa. Tulikuwa tuna wastani wa kuweza kuhudumia tani 1,600,000 kwa mwezi mwaka Disemba 2022, lakini sasa hivi tunaenda mpaka kuhudumia tani milioni 2.2 kwa mwezi, lakini bado tujue kwamba mzigo unaongezeka. Na bandari hii ya Dar es Salaam inazidi kuimarika pia kutokana na diplomasia ya uchumi, ambapo sasa sehemu kubwa ya mzigo wa nchi jirani unapita katika bandari hii ya Dar es Salaam. Maana yake ni kwamba lazima meli zije katika bandari ya Dar es Salaam kuchukua mizigo ya wateja mbalimbali. Kwa hiyo yamekuwepo maneno pia kwamba meli zimeongezeka. Kwetu hilo ni jambo jema sana. Kama mnaweza kukumbuka, mwaka 2016 bandari hii ilikuwa unazitafuta meli, unakaa wiki nzima hakuna meli inayokuja. Lakini niseme tu katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita, kutokana na kuimarika kwa sera mbalimbali za kiuchumi, za kiuwekezaji, lakini pia za kimahusiano na nchi nyingine, imepelekea uwepo wa mzigo mkubwa sana ambao unahudumiwa sehemu kubwa na bandari hii ya Dar es Salaam. Na mzigo huo unaonyeshwa na idadi ya meli ambazo zina call au zinakuja katika bandari yetu hii ya Dar es Salaam. Sasa ndugu waandishi, niende katika mikakati ya maboresho ya huduma za bandari. TPA imeendelea kutekeleza jukumu lake la kuhudumia meli na shehena, ambapo kwa mwaka wa fedha 2023/2024 kumekuwa na ongezeko kubwa la idadi ya meli na shehena katika bandari ya Dar es Salaam. Ongezeko hili ni matokeo ya mikakati ya maboresho ya huduma za kibandari ambayo yamefanyika ili kuweza kuongeza tija na ufanisi. Ndugu waandishi, ongezeko la meli katika bandari ya Dar es Salaam ni matokeo ya mikakati mbalimbali. Moja, kufanya kampeni za kimasoko na kuonana ana kwa ana na wateja wa ndani ya nchi na wale wa nje ya nchi. Kampeni hizi zinafanyika kwa kutumia kwenda kwa wateja, kuwa na vikao ili kutoa fursa kwa mamlaka kueleza maboresho makubwa yaliyofanyika na yaendelea kufanyika katika bandari zetu hapa Tanzania, ikiwepo kukamilika kwa sehemu ya kwanza kwa mradi mkubwa wa Dar es Salaam Maritime Gateway Project, yani DMGP, ambapo ulihusisha kuchimba kina cha kuingia katika bandari ya Dar es Salaam, lakini kina cha sehemu ambapo meli inapaki. Hilo linapelekea kuongezeka kwa meli kubwa zenye uwezo wa kubeba mzigo mkubwa, lakini pia ujenzi wa gati mpya ya magari pamoja na kuimarisha gati namba 1 mpaka gati namba 7 kabla hatujaenda sehemu ya pili ambapo ni kuimarisha gati namba 8, 11 pamoja na kutengeneza kituo maalumu kwa ajili ya huduma zinazotolewa na reli. Kwa hiyo maboresho hayo kwa bandari ya Dar es Salaam, lakini pia kwa bandari ya Tanga, uchimbaji wa bandari ya Tanga kutoka kina cha mita 3 mpaka mita 13, lakini pia na kuboresha gati za Tanga zimepelekea pia kuongezeka kwa mzigo katika bandari zetu za Tanzania, lakini pia katika bandari ya Dar es Salaam ambazo zinashirikiana na hii bandari ya Tanga. Lakini nikieleza zaidi pia, pamoja kwamba si bandari ya Dar es Salaam, pia ujenzi wa gati mpya Mtwara na ununuzi wa vifaa vya kisasa katika bandari zote Dar es Salaam, Tanga na Mtwara kwa pamoja vimeongeza ufanisi wa bandari zetu hapa Tanzania. Kama mnavyofahamu, hivi karibuni Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kwamba korosho ianze kupita katika bandari ya Mtwara. Hilo linafanyika sasa hivi, lakini kabla ya hapo tayari bandari ya Mtwara imekuwa ikitoa huduma kwa mzigo wa makaa ya mawe, na bandari ya Mtwara imetoka kuhudumia tani 400,000 kwa mwaka mpaka sasa inafikia uwezo wa kuweza kuhudumia tani 1,600,000 kwa mwaka. La pili ni kuboresha huduma kwa wateja. Hili nalo pia limewezesha kuongezeka kwa mizigo ambayo inapita katika bandari zetu, ambapo mamlaka imewekeza katika teknolojia ya mawasiliano ya habari ili kuboresha huduma kwa wateja, ikiwemo kituo cha huduma kwa wateja kinachofanya kazi masaa 24 kwa siku 7 na wakati wote, Lakini pia mamlaka imezindua mfumo rasmi wa kufanya malipo ya gharama za bandari kupitia benki, ambapo kuna mtandao ambao unaitwa Online Port Charges System. Lakini pia mamlaka ipo katika hatua za mwisho za kuanzisha mifumo yake itakayorahisisha upatikanaji wa taarifa za bandari na ufuatiliaji wa mwenendo wa mizigo. Hii pia itahusisha kuimarisha kituo cha huduma kwa wateja ili kiwe cha kisasa zaidi, lakini pia kifanye kazi zaidi ya uwezo kilionao hivi sasa. Kwa upande wa tozo, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania imekuwa ikitoa tozo shindani. Mara nyingi mmekuwa mkisikia kwamba Mombasa au bandari nyingine zimeshusha bei, lakini niliseme tu kwamba hili pia sisi tunalifanya na limepelekea kuongezeka kwa mizigo. Na ninaposema kuongezeka kwa mizigo, hili mnaweza mkalishuhudia wenyewe kutokana na meli ambazo mnaziona zinasubiri kuingia katika bandari ya Dar es Salaam. Na niwaambie tu kwamba kutoka bandari ya Dar es Salaam hadi bandari jirani, ambao mimi naweza nikasema kwamba our noise neighbors, ni masaa 4 au 5. Lazima ujiulize kwa nini meli iko tayari kusubiri katika bandari ya Dar es Salaam na isiende kwenye bandari ambayo inajaribu kusema kwamba yenyewe inachukua mizigo ya bandari ya Dar es Salaam. Hii ni moja kati ya hoja ambazo zimekuwepo kwenye taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa, na ningependa kuisemea hapa kwamba bandari yetu kuimarika kwake ni kutokana na mkakati mkubwa. Meli ili ifanye biashara kwa faida ni lazima ilete mzigo na ipate mzigo wa kuondoka. Kwa hiyo moja kati ya mambo tumeyafanya makubwa ni kuhakikisha kwamba katika bandari ya Dar es Salaam kuna mzigo mkubwa ambao unatakiwa kusafirishwa nje ya nchi. Hili moja kwa moja linalazimisha meli nyingi zije katika bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo jambo hilo ni la neema, lakini kunakuwa kuna changamoto ambazo nitaelezea mikakati tulionayo ya kuhakikisha kwamba kutoka gati 12 ambazo tumekuwa nazo toka tumepata uhuru, sasa tutaelekea vipi kuweza kuwa na gati zaidi ili hii neema ambayo tunayo sasa hivi basi iendelee kuwepo, kwa sababu kama mnavyofahamu meli moja inayokuja katika bandari ya Dar es Salaam inazalisha ajira nyingi sana, sio kwa shughuli za kibandari, lakini usafirishaji mzima, lakini katika masuala ya kodi, haswa mafuta yatakayotumika kusafirisha mizigo hiyo, lakini maeneo yote mizigo itakayopita, zipo shughuli za kiuchumi zinazofanyika kutokana na mzigo ambao umekuja katika bandari yetu hii ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa lile la tozo, tumekuwa na tozo zinazoendana na hali ya soko na mahitaji ya mteja mmoja mmoja. Mamlaka imekuwa ikipitia tozo zake mara kwa mara na kushirikiana na wadau katika kuhakikisha mamlaka, na naposema mamlaka nasema ni TPA, inakuwa na tozo shindani. Mfano, kupunguzwa kwa tozo za shehena kwa nchi za Zambia na Malawi. Tunafanya hivi tukielewa kwamba ni bora umpunguzie mteja gharama anazolipa bandarini, lakini atakodisha malori mengi sana ambayo malori ni ya kampuni ambazo zinalipa kodi yatakayosafirisha ule mzigo kutoka Dar es Salaam kwenda mpaka Kongo, Zambia au nchi nyingine yoyote ile. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumekuwa tukivifanya kila wakati. Jingine ambalo tumelifanya pia ni kuimarisha ofisi za kimasoko zilizo nje ya nchi pamoja na kufungua ofisi mpya. Ofisi za Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari zilizo nje ya nchi zinatoa fursa kwa TPA kusogeza huduma kwa wateja wake huko walipo bila kulazimika kuja Dar es Salaam. Na ofisi hizi sio tu zinaunganisha, lakini pia zinatusaidia kusikiliza wadau wetu walio katika nchi hizo. Katika mwaka 2023 TPA imeweza kuzindua ofisi mbili katika nchi ya Zimbabwe na Malawi, pamoja na kuongeza ofisi nyingine katika mji wenye madini huko DRC ambapo na wateja wengi wa bandari ya Dar es Salaam unaitwa Kolwezi, na hivyo kufikisha idadi ya ofisi 8 ambazo ni za mamlaka ya usimamizi wa bandari zilizo katika nchi nyingine. Tuna ofisi Uganda, tuna ofisi Burundi, Rwanda, DRC tunazo 2, tuna Zambia, Malawi pamoja na Zimbabwe. Na tunakoelekea tunategemea kufungua pia katika nchi jirani ya Kenya.